Mimi tathmini yangu ni nzuri. Kwanza benchi la ufundi limetulia na timu yangu imetulia vizuri sana. Kwa hiyo tulistahili kwa ushindi kwa kweli siku ya leo. Na kwa maana hiyo itakuwa mechi sio ya kwetu na wao Yanga. Wazee wa Yanga na Yanga yenyewe.
Kwa nini?
Mechi itakuwa Ndio hivyo, wazee
Kwa nini unasema hivyo? Blaza, kwani wazee
wasiwadharau wazee. Mimi nawahakikishia, nakwambieni msiwadharau wazee. Wazee wana akili. Wamezaliwa, wameona mbali kuliko sisi. Kwa maana hiyo nyie mnang'ang'ania kuingiza timu, shauri yenu. Ila wazee siku hiyo ndio mtakuja kwa baada ya dakika 90 mtakuja kuwapigia magoti kwamba wazee tumekosea.
Sasa wao si wana uhakika kwamba nyinyi mkiingia hapa kwa Mkapa mtoki?
Ndio.
Kwa hiyo wao wataleta timu. Yaani wao wanaamini kwamba wakija kwa Mkapa amtoki na ndio maana wataleta timu.
Haitotokea. Kwa Yanga haitotokea.
Bwana, ndugu yangu Bernard Morrison amekuwa anzi kwenye mechi za mara kwa mara, lakini leo mchezo huu ameanza. Wewe unaionaje performance yake?
Bernard Morrison nasemea yule mchezaji yani sio wa hapa Tanzania. Sio hapa Tanzania.
Sasa Morrison unajua anacheza Simba
Sio hapa Tanzania. Simba kaja tu level yake yani ya juu kabisa. Kuchezea Madrid wapi? Morrison. Kabisa.
Morrison.
Yeah.
Bernard Morrison.
Bernard huyo huyo.
Kwa hiyo
Simba kaja tu hapa anapita yule. Ili daraja anapita tu anaondoka yule.
Blaza Bernard Morrison ameshindwa kukaa South Africa huyu.
Huko hiki chuo. Wakati tunamtangaza kwenye usajili mwenyewe kasema nimeingia kwenye chuo kikuu. Kumbuka lakini, kumbukeni kaingia kwenye chuo kikuu. Sawa. Na sasa hivi yuko
Unaona alichokifanya kile pale ni kinaendana na hadhi ya chuo kikuu kweli?
Nani yeye? Alofanya sasa hivi? Sikiliza, yule katokea kule. Kwa maana hiyo mchezaji katoka kwenye motion kubwa sana. Kachoka, kaangalia kiti kipo. Kapumzika kidogo. Alafu anaendelea na safari yake. Yuko sahihi kabisa. Yuko sahihi. Angeanguka pale ingekuwaje? Si bora apumzike.